Ah, mzito.
Eh, niambie.
Umepata risto?
Gani hiyo bro?
Ah, si John yule mmoja majaba.
John.
Eh.
Ehe, hebu niambie bro.
Yo jamani wa kushangaza kijiji.
Kwa nini?
Sema mtoto wake.
Eh, amefanya?
Ai, si ako home sahi.
Ah, kwa nini?
Ai, sasa kama mtoto shule imemfukuza, amefukuzwa kutoka shule, ati hana kitabu ya sijui encyclopedia ama nini, math hana, textbook ya science hana, vitabu vingi list, ati shule haina hizo vitabu.
Ehe. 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 Mhm. Ehe.
Saa hii mtoto ako nyumbani.
Ah. Gai, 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 gai. Kwani shule haina vitabu?
Haina vitabu. Na unajua John ni wa kushangaza kijiji. Amefanya nini?
Hebu niambie. Hey.
John ameshangaza kijiji. Amebebana na mtoto wake na ile list ya vitabu mpaka kwa bookshop.
Eh. Ehe.
Akauliza bookshop, hii kitabu uko nayo? Hii math, hii science.
Ehe.
Bookshop iko na hizo vitabu zote. Unajua John amefanya nini?
Hebu niambie amefanya?
Aambia jamaa duka wa hiyo shop, wa hiyo bookshop, acha mtoto asomee hapa kwa bookshop.
Eh.
Wewe jamaa, lakini mara hii ametumia jaba zake vizuri.
Eh. Eh, hiyo jaba yake imempeleka poa.
Mara hii ametumia jaba poa bana.
Ai.
Mtoto asomee kwa bookshop bana. Juu sasa kama bookshop iko na hizo vitabu zote mpaka kalamu si ziko huko.
Bas.
Eh.
Eh, hiyo jaba imempeleka poa.
Ah, mara hii ametumia hiyo majani vizuri sana. Hiyo jaba ametumia vizuri.